Sasa waweze kujua kwamba kila kitu chao kiko chini ya miguu yake Yesu, na hawana kitu chengine cha kufanya ila kusujudu, kuanguka mbele zake, kumtii yeye na kuishi naye, ili vile vilivyoko chini ya miguu yake viweze kuwa juu ya kichwa chetu na kutufikia sisi. Amen. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapaswa kufahamu haya ili tuweze kuepuka katika aina fulani ya maisha ambayo inabeba aibu kwa kanisa na aibu kwake Kristo Yesu. Sura ya kanisa lazima ifike mahali bebe mabadiliko. Tukaona pia kwamba kuna watu walikuwa wanaishi ama tunaishi, kuna utawala wa aina tatu hapa duniani, ambao utawala mmoja tukasema ni wa demokrasia, tukasema ni utawala wa shetani, tukasema utawala wa pili ni wa udikteta, tukasema ni utawala wa kibinadamu, na utawala wa tatu tukasema ni wa theokrasia, ambaye ni utawala wa Mungu. Sote sisi ni mali ya Mungu, na kwa maana hiyo ni mali yake na yeye ndio anayetutawala. Na tukaona mtu yeyote anayetambua utawala huo wake ataishi kama Shadrach, Meshach, Abednego na kina Danieli. Tukatoa mifano yao kwamba walikuwa na kauli moja wote, na wote walisema hata ikawa nini, sisi tuko tayari kufa, lakini hatutaabudu miungu, kwa sababu waliujua ule utawala wa Mungu na walitambua wao ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sio kusema ati kwamba sasa nitaishije, sasa sijui itakuwaje, ngoja nifanye hivi hivi. Hizo skonyo skonyo tunazopita pita huku duniani zinaenda kutuingiza kwenye hatari, tunajitafutia hatari sisi wenyewe, lakini Mungu atusaidie tuweze kubeba ule ujasiri. Sina maana ukaingia kwenye moto. Hawa ilikuwa ni ya kwao kutufundisha sisi. Sisi tunaingia kwenye moto mwingine wa kimaisha kutokana na kukwama kimaisha, alafu mtu anafanya maamuzi magumu mabaya, ama hiki kimetokea anatafuta shortcut, ama hiki na kile na kile. Lakini hiyo yote lazima nitambue kwamba mimi ni nani. Nimemuona Mungu akisimama katika mambo mengi. Ni vile tu niseme tu kwamba sina nafasi ya leo, sina nafasi kabisa ya kutoa hata ushuhuda hata mmoja. Kama utatokea basi kwa neema. Lakini Mungu kwa hichi anachosema, yeye ni mwaminifu na anatenda. Amen. Tukaishia kwenye kuangalia vitu vitatu ambavyo tulianza kuangalia kuhusu akili, kwamba natakiwa niwe na akili. Tukasema akili tumepewa kwa sababu ina kazi, na akili hiyo ina kazi. Nimepewa akili ili nipokee maarifa, na maarifa hayo ama maarifa hayo sitayapata isipokuwa kupitia taarifa nitakayoipokea. Maarifa yanapatikana kwa sababu kuna taarifa ninayo. Wanafunzi, watoto wa shuleni wanasoma, wanapokea maarifa kwa sababu wana kitu wanajifunza. Katika yale wanaojifunza wanapokea maarifa. Na mimi nikasema habari ya akili na nikatoa mfano, nikasema ninapokuwa sina akili nitaenda tu hapa pana ngazi, lakini nitaenda tu, mwisho naweza nikajikuta pangala nimeteleza, nimeanguka. Kwa hiyo tukatoa mfano kwamba kanisa linatembea kwa mfumo huo. Kanisa halijui linaenda wapi. Kwa hiyo linakanyaga kila mahali linakoweza kukanyaga, likifikiria kwamba linaweza likakutana na bahati yake. Kanisa hatuchezi bahati nasibu kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kanisa tunatakiwa tuwe tunajua tunaelekea wapi. Sasa mchezo wa bahati nasibu unamaanisha kwamba hatuna akili. Na hatuna akili kwa sababu hatuna maarifa. Na hatuna maarifa kwa sababu kuna taarifa tulitakiwa tuwe nayo hatuna. Lakini kila siku tuko makanisani tunafundishwa, lakini hatuna taarifa ambayo kwa taarifa hiyo itanipa mimi kuwa na maarifa hata niweze kujua hapa nilianguka, niliteleza nikaanguka kwa sababu ya ngazi. Nilitoa mfano wiki iliyopita kwa sababu ya ngazi. Kwa hiyo sasa nimejifunza, nina taarifa kwamba hapa pana ngazi, na kwa maarifa niliyopokea nikitoka huko nakimbia, hata kama naangalia pale, nikifika hapa nitaanza kwenda, nitatengeneza mazingira yangu ya kushuka vizuri, kwa sababu sasa nina taarifa na nina maarifa ya namna ya kushuka pale. Sasa kanisa tukasema halina maarifa. Ndio maana kitu kidogo tu mtu anaweza akapaka, yani mtu anaweza akawa kitu kidogo sana, lakini akabingirishwa na shetani Akapelekwa mbali sana na akalipa gharama kubwa sana ya kutoka pale kurudishwa kule kuliko ile gharama ambayo angekuwa nayo makini pale na kufuka. Sasa na hiyo ndio nao mchezo huu ambao shetani anacheza na kanisa. Na ndio maana kanisa kila itwapo leo watu wanalia, watu wako kwenye malizo yao, kwa sababu wamebeba machungu mengi yasiyowezekanika kuepukika kutokana na hayawezi kuondoka. Sikiliza kanisa, nikueleze, hata ukaliaje, useme kwamba unasikia ndani unajuta, unalia, kama bado hauna taarifa, kama bado hujapokea maarifa, utabakia mtu wa kulia kila siku. Ukishapokea maarifa, ujasiri unakuwepo, kwa sababu unatambua kuna mahali pabaya, lakini nina maarifa namna ya kupita pale. Kwa hiyo ujasiri unaanza kujengeka ndani yako. Kanisa limepoteza ujasiri wake kwa sababu halina maarifa na halina taarifa kamili. Tunajua kuja kanisani, lakini hatujui kupokea maarifa. Sawa, wengine hawapokei taarifa iliyo sahihi kwa sababu kila mahali kila mtu anajua anapewa nini. Lakini nitakushangaa wewe unayekaa hapa, kila siku unapokea maarifa. Kila mtumishi akisimama, Mungu anampa maarifa, anampa hekima, anampa taarifa ya kuweza kutufikishia. Nitakushangaa sana wewe unayekaa hapa kama utapotea, kama maisha yako yatakuwa bado ni ya kurukaruka, kama maisha yako yatakuwa bado ni ya kuyumbayumba, nitakushangaa sana. Na sio mimi tu, hata huyo Yesu atakushangaa, kwa sababu anaachilia hekima zake kwa watumishi wake. Anasema hata ikifika wakati wa karipia, anakaripiaga. Ikifika wakati wa kuzungumza, anazungumza. Ikifika wakati wa kuonya, anaonya. Lakini bado mtu kama hutaweza kusikia, Mungu akusaidie. Lakini ni vizuri ukapokea taarifa ambayo itakupa wewe kupata maarifa yatakayokuingiza kuanza kutembea vizuri. Utaanza kutembea. Unajua kanisa linatembeaje? Lina haha. Lina haha tu. Nikisema kuhaha sijui kama mnanielewa. Lina haha, linatembea na hamaki, linatembea na kutokujiamini, linatembea na wasiwasi, linatembea na mashaka. Sasa swali, kama maisha yangu yamejaa mashaka, kama maisha yangu yamejaa wasiwasi, kama maisha yangu yamejaa kuhaha, moyo haujatulia, kwa taarifa ni kwamba Yesu hayuko na wewe. Kwa nini? Yeye ni mtuliza dhoruba. Mashaka yoyote, wasiwasi wowote, dhoruba yoyote inayoonekana ndani yangu, mawimbi yanapoanza kupanda, yeye kazi yake ni hey, ananyamazisha. Mimi sisemi kwamba dhoruba zitakuja, si shetani yuko. Hizo zipo, zinakuja, hatuwezi kuzikwepa. Hata tukimbondaje shetani hafi, maana wakati wake wa kuondolewa bado. Lakini yuko mtuliza mawimbi, na huyo ndio tunatakiwa tuwe naye. Sasa inapofika mahali ambapo kanisa leo linatembea limebeba mashaka, unakuta mtu moyo unahaha mpaka unafika mahali unasema ni nini hii sasa? Yesu hayuko. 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 Mtu asikudanganye. Hizo ndio zile wokovu za bandia ambazo watu wanatembea nazo, ambazo shetani anawatengenezea watu wepesi, alafu anawatengenezea wakati fulani hali fulani nzuri ya kujiona kwamba anapuliza na upepo wake. Unasikia unapuliza, unasema nasikia amani, nasikia ni roho wa Mungu. Hakuna roho wa Mungu mahali kuna mashaka na wasiwasi. Hakuna. Roho wa Mungu yeye ni mtu, analeta utulivu ndani ya nafsi ya mtu. Na mahali roho wa Mungu yupo kuna utulivu. Na kama utulivu hauko ndani ya nafsi ya mtu, kwenye moyo wa mtu, roho wa Mungu hayupo. Nimeshakwambia Yesu hayupo, utajitafuta wewe mwenyewe ndio ujue yuko ndani yako ama hayupo. Nimekuambia roho wa Mungu anakaa kwenye nafsi ya namna gani? Mahali penye utulivu. Yanaitengeneza utulivu kwa sababu utulivu ndio makao yake. Kwa hiyo huwa anatengeneza nafsi yako iweze kutulia ili akae hapo. Huwezi kuwa una haha, una haha, una haha, alafu yeye akae hapo. Akaage hapo mahali. Na kama atakuwepo, ataanza kutuliza yale mawimbi yanayopanda, lakini wewe unafutuka, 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 mwisho anasema anakaa pembeni. Ndio unaanza kupelekwa na mawimbi sasa ya shetani. Yatakupeleka, yatakupeleka.
By the time unakuja kuelewa nini kinaendelea kwenye maisha yako, ulipelekwa mbali sana sana. Sasa Roho Mtakatifu ana system yake ya kukaa na Yesu ana system yake ya kukaa na sisi, lakini kuna taarifa lazima niwe nazo ambazo sisi kanisa tunazipata kupitia mafundisho anaposema na sisi, ambayo ndio yanatupa sisi maarifa ya namna ya kuishi. Tumeambiwa asubuhi, kila siku naambiwa pokea pokea. Ametuambia mwalimu asubuhi. Hiyo hainisaidii, hakuna maarifa hapa. Maarifa yako kwenye neno. Yako kwenye neno lake. Neno lake litakupa wewe kutembea kwenda. Neno lake ni ndoano uliopewa ukavulia samaki ili uweze kuishi, itakusustain, itakupa nafasi nzuri ya kuishi kwa muda mrefu ukitembea na yeye. Neno lake. Kwa hiyo tumeliangalia kuhusu akili na tumeona maarifa. Tuliangalia kwa upana sana sababu maarifa tunapokea kwenye kujifunza, na tukaona pia maarifa kwamba tunapokea maarifa ambayo yanabadilisha style yangu ya kuishi. Sura hiyo ambayo tumekuwa tukisema sitaishi nayo tena, nitaanza kuishi kwa sura nyingine. Na maarifa ndio yanayomfanya mtu asieleweke na wale wasio na maarifa. Mimi nimepokea maarifa mathalan, alafu maarifa yale yamebadilisha system yangu ya maisha, yamebadilisha style yangu ya kuishi. Mwanzoni nilikuwa nakimbizana kama wengine tunakimbia pamoja, lakini mimi nikayapata maarifa. Nilipopata maarifa kwenye kujifunza, mnaweza mkakaa mahali pamoja, mkakaa roho moja, lakini kila mmoja akafundishwa pamoja, mmoja akapokea ile taarifa na akapata maarifa ndani ya taarifa ile, mwingine akapokea taarifa asipokee maarifa. Yule aliyepokea maarifa akienda, ataenda kutendea kazi, style yake ya kuishi itaanza kugeuka, itaanza kubadilika. Akija kukutana na yule ambaye alipokea taarifa lakini hakupokea maarifa katika taarifa ile, ataanza kuona tofauti kwa yule. Na atakapoona tofauti, kuna mawili, atamuuliza mbona nakuona umebadilika sasa hivi, ama ataanza kumchukia. Kwa nini? Kwa sababu hatatembea tena kwenye zile nyendo walizokuwa wanaenda pamoja. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hapo ndipo panatokea utengano na kuachana kati ya watu wawili waliokuwa pamoja na sasa hawawezi kuelewana tena. Wataelewana kwa mambo ya mwilini, lakini katika roho wameshaachana mbali. Kwa hiyo hawawezi kukaa pamoja na hawawezi kuzungumza lugha moja. Maana lugha ya huyu asiye na maarifa ni tofauti. Huyu lugha yake bado imebeba kilio, huyu lugha yake bado inalalama, inalalamika. Huyu bado lugha yake bado haiamini. Kwa hiyo lugha yake bado iko kwenye mbona hiki, mbona yeye, mbona Yesu. Huyu lugha yake sasa imeshageuka. Nuru tayari anaiona. Anaishi kwenye matumaini. Kwa hiyo hana tena yale ambayo walikuwa wakifanya pamoja. Hivyo ndivyo watu wanavyopishana na kuachana katika mwendo wa wokovu. Mkiwa mahali pamoja, neno lile lile litamvusha mwingine, neno hilo hilo mwingine anabaki hapo. Sasa maarifa ni ya muhimu kuyapokea. Kila neno linapokuja, hakikisha unatengeneza kitu kutokana na hicho, ili kiweze kukusaidia kuishi katika hali, uweze kwenda mwendo mrefu. Anasema katika Zaburi, andika Zaburi 119:66, anasema unifundishe, Zaburi 119:66, unifundishe akili. Akili inafundishwa. Mungu alipotuumba aliweka akili ndani ya mwanadamu, lakini akili inakuwa activated, inahuishwa. Mtu anafundishwa. Unapopokea taarifa ndio akili inakuwa activated ili kusogelea kufahamu kitu. Akili haiji tu kwa sababu niko, inakuja kwa sababu kuna taarifa nimezipokea. Kwa hiyo anasema hapa kwamba unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako. Sasa Akili haiwezi kutenda kazi vizuri ndani ya mtu, lazima kuwepo na kuamini ile taarifa. Usipoiamini ile taarifa, akili haichukui zile data na kuhifadhi, inapita. Na hilo ndio kanisa la leo. Kanisa halina taarifa, sio kwamba hawasikii. Si watu wanaenda kanisani kila siku, si watu wanafundishwa kila siku kwenye redio, kwenye simu, kwenye watu wana njia nyingi za kupata mafundisho na mambo mengine. Lakini kwa nini kanisa linaendelea kuharibika? Kutokuamini ndani yao. Kunafunga mlango wa akili kuwa activated, yani kufunguliwa, ili sasa ile taarifa iliyopokelewa iweze kuchanganuliwa sasa na kupatikana maarifa ya namna gani sasa ya kuweza kuyaishi hayo. Kwa hiyo ndio maana taarifa, kanisa linapokea taarifa, linafundishwa, lakini haliyaishi yale wanayofundishwa. Tunaambiwa katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22, tuwe watendaji wa neno. Lakini kanisa sio watendaji wa neno, ni wasikilizaji wazuri, lakini mlango wa akili umefungwa kwa sababu mlango wa kuamini umefungwa. Kwa hiyo tunafika mahali tunajikuta hatuendi, hatusogei. Ukienda utafika tu hapa, mwisho unakuta unarudi nyuma sana. Alafu utaanza, yani safari haipo, watu hawaendi, hakuna mahali watu wanaenda. Tunazunguka jangwani. Lakini Bwana atusaidie kwa somo hili, atuvushe hapo mahali, atuingize mahali pa utukufu. Amen. Kwa hiyo maarifa ni taarifa ambayo nimeipokea ikanifanya ama ikanibadilisha staili yangu ya kuishi. Mahali nilipokuwa nashuka ovyo ovyo kama nilivyoonyesha pale, mahali nilipokuwa naishi kwa aina fulani ya maisha, wakati fulani nilikuwa mimi naropoka, wakati fulani mtu akiniudhi kidogo, punda wewe, pumbavu wewe, huna akili wewe, sijui nini. Ni mtoto huyu anatukana na mama yake tena aliyemzaa. Lakini sasa style yangu imebadilika kwa sababu nina taarifa nilizopokea zimeenda kutengeneza ndani yangu. Nimempata maarifa ya namna gani ya kuishi na huyu ambaye nampigia makelele kila siku. Nikishapata taarifa hizo na maarifa hayo, nitaanza kuongea, sitatukana, lugha zile zitaondoka. Maana yale yote yalikuwa yanatoka kwa shetani. Sasa kwa sababu nilikuwa sina maarifa, sina taarifa, nina taarifa lakini sina maarifa, nilikuwa natumia kile kilichoko ndani yangu. Lakini baada ya kupokea taarifa hizi na nikakubali, maarifa yakaingia ndani yangu, yakaenda yakanisuka kwa upya, yakabadilisha system ya maisha yangu. Hata kama nilikuwa naishi na watu ndani ya nyumba, wataniona nimebadilika. Maanake waliokuwa wananisikia nikiongea ovyo wataanza kuona, mbona huyu sasa hivi anaongea hivi? Wakati watu wanahaa wanasema akija fulani, akija fulani, alafu wanashangaa wewe unakuja na sura nyingine. Siku ya kwanza watasema labda huko alikotoka. Siku ya pili, siku ya tatu, mwisho wanaona ni mazoea, wanaanza kuulizana kumetokea nini? Ni kwa sababu kuna maarifa yanakaa ndani yangu sasa. Maarifa yanayotokana na taarifa niliyokuwa nimepokea na mimi sasa nimeitendea kazi. Kwa hiyo yamenibadilisha. Kwa hiyo mimi naishi hivi. Hatubadilishwi na maombi. Tunabadilishwa kwa sababu tumelikubali lile neno nililolipokea. Lifanye kazi ndani yangu. Linitoe mahali niliko, linigeuze, linifanye yule ambaye neno hilo linanitaka mimi niwe. Sasa hata nikifunga na kuomba wiki nzima na sina utayari huo, maombi yangu yanifikishi mahali. Iko nguvu katika neno. Tulifundishwa na Musa siku ya Jumanne. Iko nguvu katika neno, na hiyo nguvu inajitegemea na inafanya kazi yake vizuri, ila inanifahamu, inanijua. Nilishawafundisha nafikiri darasani, nikasema fanya urafiki na neno la Mungu, maana ukifanya urafiki na neno la Mungu linakufahamu vizuri. Unapoligeresha linakujua. Ndio maana unapoligeresha ukilisoma hajifunui kwako.
Lakini ukishaanza kutengeneza urafiki na yeye, utaona anaanza kujiachia na kujifunua. Utaanza kuona ufunuo kupitia neno ambalo ulikuwa unasoma kila siku. Kulielewa, unaanza kulielewa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ni system inayotenda kazi ndani ya mtu. Lakini lazima mimi nitengeneze, nikubali ili iweze kufanya kazi ndani yangu. Sasa staili yangu ya maisha itabadilika na sitaishi tena nje ya yale makusudi ya Mungu, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimepungukiwa, lakini sasa nina maarifa. Kwa hiyo nitaanza kuishi sawasawa na mapenzi yake Mungu. Amen. Kwa hiyo tuiangalie akili inafanyaje kazi. Jinsi akili inavyofanya kazi, nitakusomea tu, utaandika. Akili inafanyaje kazi ndani ya mtu? Andika Mithali 3 mstari wa 19 mpaka 21. Mithali 3 mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inasema, kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yakadondoza umande. Akili haiko ama hatukupewa akili ili tuongoze kufanya vitu. Hapana. Hatukupewa akili ili tuongoze, iniongoze mimi kufanya hiki na kile. Akili tumepewa ili itusaidie. Ni kitengo cha msaada. Aid ni kitendo cha msaada cha kunisaidia mimi katika utendaji wa yale yaliyokusudiwa na kutakiwa na yeye aliyeniumba mimi kuyatenda ama kuyafanya. Kwa hiyo akili nikapewa iwe ni msaidizi, ni aid, nimepewa inisaidie kutimiza hilo, sio kuniongoza. Ukiongozwa na akili utakwama. Na kanisa limekubali kuendeshwa, kuongozwa na akili, na ndio maana kanisa linakwama katika chochote. Biblia inaposema kwamba mpe Mungu nafasi ya kwanza, tunatakiwa kufanya kazi. Tunatakiwa kufanya kazi, lakini sio kazi hiyo kwa akili yangu iniongoze mimi, ila mimi natakiwa kwenye kazi hiyo Mungu awe namba moja. Sijui kuna mtu anaelewa mimi nafanya nini, nasema nini? Mungu awe namba moja, alafu akili niliyopewa inisaidie kufanikisha kazi hiyo. Lakini nani anayeniongoza katika kazi hiyo? Ni yeye Mungu. Maanake maarifa yanatoka kwake, hayatoki kwenye akili. Akili ikitumika vizuri ndio maarifa yanawekwa, ili sasa akili plus maarifa ndipo mtu anafikia kwenye hatua ambayo ya utendaji ulio mzuri na bora. Kwa hiyo ukitumia akili kukuongoza, kuna mahali utakwama. Maana shetani haogopi akili yako. Ndio maana tunaona hata maraisi wanapelekwa, wana mahakama yao kule wanaita The Hague. Wanapelekwa mahakamani walipojiendesha na akili zao, wakafika mahali wakakiuka. Mtu anafika, akili ikikuendesha, akili ikikuongoza, inachukua nafasi ya Mungu ndani yako. Na ikichukua nafasi ya Mungu, utaona kwamba wewe unaweza kufanya, hata kama unakosea, hautajua unakosea, utaona ndio sawa, na matokeo yako unapotea. Lakini ukimwacha Mungu akakaa kwenye ile nafasi yake, yeye akakuongoza. Si tunaongozwa na Roho wa Mungu? Akili ikasimama kwenye nafasi yake. Kila kitu kina kazi yake ndani ya mwanadamu. Akili ikafanya kazi yake. Mahali kokote uliko, Mungu atakuheshimisha. Kwenye kazi unayofanya atakuheshimisha. Na utaona kabisa hata wakiwa wanatafuta nini, watasema jamani, Nehemia yupo. Yaani natoa mfano ni kazini.
Sema Nehemia anaweza kufanya hiki si kwa sababu ana akili sana, ni kwa sababu alimpa Mungu nafasi yake ya kwanza. Sasa akili ikawa inamsaidia yeye kufanya yale ambayo alikusudiwa kufanya. Kwa hiyo kila mmoja Mungu anamuelekeza kwa Nehemia, kwa sababu Nehemia amempa Mungu nafasi ya kwanza. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Shetani anapokupa wewe kujiongoza na akili, ana mtego wake kaweka kule mbele. Atakupeleka tena, atakupeleka na spidi, lakini mwisho wa kusha atakuangusha chini. Mwisho tunakuona na pingu, uliiba kazini. Mara sijui ilikuwaje ukafukuzwa kazi. Mara sijui ilikuwa nini, sijui ikawaje. Hata kwenye ndoa hatuishi. Wanaume ambao waishi na sisi kwa akili. Lakini nani awe kichwa wa ndoa? Ni Kristo Yesu. Kwa hiyo akili ya huyo mtu imsaidie sasa yeye namna gani ya kutunza hicho alichopewa. Lakini akienda na akili zake ndio unakuta ngumi watu wanapigana ndani ya nyumba. Ni akili za watu hizo zinafanya kazi. Zinaenda mpaka mwisho wa kusha anamuona anaanza kumpiga na kufanya mengineo. Zinaenda mpaka zinavuka mipaka, anaenda kuwa na wanawake nje, anaenda kuwa na wanaume nje. Ni kuongozwa na akili. Kwa hiyo akili haituongozi. Hilo ni jambo la kwanza lazima tuelewe. Akili ni msaidizi wangu kwa kuniwezesha mimi kutimiza yale ambayo ni makusudi. Kwa hiyo siwezi na sitakiwi kuiruhusu akili ikavuka mipaka yake. Ikavuka mipaka yake ya kiutendaji. Kwa sababu shetani huwa ana mbinu zake za kutaka kufanya akili ivuke mipaka, anakutengenezea sifa. Ile sifa ndiyo itakuja kukuvusha kwenye mipaka na matokeo yake itakubingirisha na kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hapo maarifa ni yake Mungu, hekima ni za kwake yeye, na kwa akili zake akazifanya mbingu. Yeye ndiyo hekima. Sasa yeye kama ni hekima, yeye kama Mungu akaweka misingi ya dunia. Sio kwamba alitumia akili, ni hekima. Kwa hiyo misingi yangu ya kazi, misingi yangu ya ndoa lazima itokane na hekima yake. Ndio kwa maana itokane na Mungu mwenyewe. Alafu sasa alivyoweka misingi hiyo, ndipo kwa akili zake sasa akazifanya mbingu imara. Ndipo akaendelea, ukiendelea chini utaona anasema akazifanya mbingu imara, mstari wa 20, kwa maarifa yake vilindi vikagawanyika. Sasa huko ni kwenye utendaji na utekelezaji. Biblia inatuambia kwenye Mwanzo jinsi ambavyo Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya uso nchi. Kulikuwa ni ukiwa, hakukuwa na utendaji. Hakuna kilichoweza kufanyika isipokuwa Mungu mwenyewe awepo pale. Kwa hiyo anahitajika yeye ndio mgawanyo wa kiutendaji uanze kufanyika. Halmashauri ya akili yangu ya kichwa yangu ili iweze kutenda kazi inamhitaji yeye awepo kwanza, ili aweze kuongoza mwendo wa hiyo halmashauri. Kinyume na hapo, ukikosa chakula utaenda kwa akili, utaenda kuiba. Lakini akiwepo yeye atakutengenezea mazingira. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Kwa hiyo akili ikifika mahali ukaruhusu akili ikakuongoza, itakuangusha mahali pabaya. Kwa hiyo tusitegemee akili peke yake, kwa maana itaniweka niwe mtu wa mwilini. Leo hii tuna kanisa linaloendeshwa kimwili kwa sababu akili ndio inatumika. Ile nafasi ya Mungu imeondolewa ikawekwa pembeni. Kwa hiyo akili zinafanya kazi na kila mtu anaona kwamba ni sawa. Mungu ana nafasi yake kwenye kazi yake. Mungu ana nafasi yake kwa sababu tunajua kabisa kama ni kazi ya Mungu ni ya kwake yeye. Na kama kazi ni ya kwake Mungu, kanisa ni la kwake yeye. Hawezi kuachilia akili ndio iendeshe kanisa. Hakuna kitu kama hicho. Kanisa alikuzaliwa na akili. Kama ilikuwa lizaliwa na akili, kwa nini Yesu alitoka mbinguni akaja hapa? Kanisa likuzaliwa kwa akili na liwezi kuendeshwa kwa akili. Ila linahitaji akili ili liweze kutembea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa leo tunaliona linakwama, linafika mahali lilivyo, watu wamekuwa wa mwilini, kila kitu ni cha mwilini, mahubiri ya mwilini, kila kitu kimeharibika.
Na ukisema habari za Mungu watu wanakushangaa kwa sababu yeye haongozi tena kanisa hilo. Sasa wewe unakuja kutueleza habari ya mtu ambaye hayuko tena. Sisi tunaongozwa na akili. Wanataka ueleze vitu vya aina fulani ambavyo vinaenda kurusharusha roho zao kule ndani kwa sababu ndio wanaishi hivyo. Usieleze vitu ambavyo hawana. Ndio maana watu hawataki kusikia tena neno la Mungu. Lakini akili ukiitegemea na ikakuongoza itakufanya uishi uwe mtu wa mwilini. Na tunaliona kanisa leo linataka kuishi kama watu wa